Sheria hii inakataza kabisa matumizi ya dawa za kulevya. Kama tunamkuta mtu red handed na labda anajidunga, labda ana sniff, basi sheria hii itakuwa inamtia hatiani. Kuna mateja sasa hivi mtaani, lakini pindipo tutakapowakamata wanatumia, manake by the time wanatumia, basi sheria hii itakuwa inamtia hatiani. Lakini kuhusiana na ushahidi wa uongo nimesema adhabu yake, lakini kama tulivyozungumza kwamba kuna vile vile mtoa taarifa kwa sheria hii. Kwanza, mtoa taarifa anataka kulindwa, itabidi alindwe, lakini mtoa taarifa huyo tukipata taarifa ambazo zitatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunawatia hatiani wahalifu, basi kuna zawadi maalum ambayo itatangazwa na waziri kupitia kanuni kumzawadia mtu kama huyo. Kwa hiyo nadhani tunakwenda katika namna ambayo itabidi kila mmoja wetu kwa nafasi yake ahakikishe kwamba anapambana na dawa za kulevya. Tumebaini kwamba kazi hii haiwezi ikafanywa na serikali peke yake. Ina maana lazima jamii ihusike kwa namna moja ama nyingine. Wazee ambao tuko majumbani, wazee ambao tuna vijana wetu na tunajua kwamba kuna juu ya yote, kwa sababu hata hivyo tulikuwa tayari tunazo cases ambazo mama anafahamu fika kwamba kijana wake anatumia dawa za kulevya, na mara nyingine wazee wanasaidia vijana wao kwa ajili ya biashara ya dawa za kulevya. Kuna cases ambazo zimetokea, ukienda majumbani, mama baada ya kusaidia wa polisi ama kusaidia vyombo vyetu vya usalama kuona kwamba tunaondosha lile jambo, yeye anasaidia kumficha kijana wake na anasaidia kuficha hata hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa sheria hii ina maana kwa namna yoyote ni lazima awajibike. Kuna utaratibu sasa hivi wa vijana ama watu tusiowajua wanakuja wanakodi magari, wanakodi nyumba, wanaishi. Yule mwenyewe mmiliki wa mali ile, nyumba au gari, ahakikishe kwamba anamjua mteja wake. Pindipo akitiwa hatiani, huyo mtu akitiwa hatiani, basi ahakikishe kwamba sisi tunahakikisha kwamba na ile mali inatiwa hatiani, unless otherwise tukiprove, yani yeye mwenyewe akithibitisha kwamba hajamjua huyo mteja wake kwamba anajishughulisha na biashara hiyo. Na hiyo gharama ya kuthibitisha ina maana lazima itatoka kwa mmiliki wa chombo au mmiliki wa nyumba au mmiliki wa kitu chochote ambacho kimetumika na uhalifu wa dawa za kulevya. Kuna swali nyingine kwa wale ambao walikuwa washanufaika na madawa, je, watafilisiwa mali zao hasa ukizingatia washaumiza vijana? Swali zuri. Kwa sheria hii maana yake sasa imezungumzwa vizuri na mwanasheria. Sheria ya zamani ilishafutwa. Kuna kesi ambazo tunaenda nazo mahakamani sasa hivi zinaendelea. Sasa kesi hizo zikithibitika, tutatumia sheria hii kwamba hizi kesi zikithibitika na zikitiwa hatiani, maanake hata wale ambao tuseme zile mali ambazo tutathibitisha kwamba zimetokana na chumo lile, basi na zenyewe zitataifishwa. Hiyo mali awe anamiliki mtu mwingine, awe anamiliki dada, awe anamiliki, tukithibiti kwamba mali hii ile imetokana na chumo la yule mhalifu wa dawa za kulevya, basi na zenyewe zitataifishwa.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.